Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera na Uratibu wa Bunge, Jenista Mhagama amesema kuwa serikali itaendelea kushirikiana na mashirika ya dini katika kuhudumia jamii kwenye nyanja za afya, elimu na uboreshaji wa miundombinu ili kusaidia jamii kuondokana na changamoto mbalimbali. Waziri Mhagama amesema hayo kwenye tukio la kumsimika rasmi Askofu Mteule Eusebio Kyando wa jimbo la Njombe, ambaye anaweka historia ya kuwa askofu wa tatu tangu jimbo hilo lilipoanzishwa.
Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kuondoa vikwazo kwa taasisi zote za dini pale ambapo kuna jambo lingeweza kukwamisha huduma hizi muhimu ziweze kuwafikia Watanzania wote bila kujali itikadi zao za dini na itikadi zao nyingine. Wako. Sisi kama serikali tutakupa ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza majukumu yako ya kila siku.
Baba Askofu, tuna hadhara kubwa hii. Shule zimefunguliwa tarehe 8 na serikali tumefanya kazi kubwa kwenye miundombinu ya elimu. Tuwaombe wazazi kupitia hadhara hii watusaidie watoto waende shule. Si busara watoto wabaki nyumbani kwenye wakati huu ambao mahitaji yote ya shule yapo. Na sisi kama serikali ya mkoa tumesema kinachompeleka mtoto shule ni akili yake. Amefaulu kwenda form 1 kwa sababu ya uwezo wake wa darasani. Kwa mtoto ambaye hana uniform isiwe sababu ya kubaki nyumbani.
Awali askofu mstaafu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, ambaye ndio amemsimika, amemtaka askofu huyo mteule kuongoza jimbo hilo kwa hekima na busara pamoja na kuvumilia changamoto zinazoweza kujitokeza.
Ndugu yangu Padre Eusebio, nafasi unayoichukua katika ngazi ya waskofu, utakumbana na mapambano kati ya makundi hayo mawili karibu kila siku. Inahitaji ustahimilivu mkubwa ili uweze kuunganisha makundi hayo na uweze kulisogeza jimbo la Njombe liweze kusikia sauti ya Mwenyezi katika mazingira ya siku ya leo.
Mara baada ya kuapishwa na kuanza kazi rasmi ya utume katika jimbo la Njombe, Askofu Kyando amewaomba Wakatoliki wote kuendelea kumwombea ili aende kuitenda kazi ya Mungu ipasavyo.
Tunakuomba radhi sana Baba Askofu John Ndimbo, kwani najua katika nafasi fulani fulani huenda tulikukwaza katika utendaji, katika mahusiano, utusamehe.
Zilikuwa changamoto mbalimbali ambazo nilizipata wakati huo, lakini pamoja na changamoto hizi, hakika nilisikia kufanya kazi kwa urahisi, kwa mshikamano na maelewano tuliyokuwa nayo na ndugu zangu hawa.
Mvua inazunguka tu hapa.
Sasa askofu mpya atapita kutubariki.
Hii ni habari njema kutoka Ufahamu Daycare. Uongozi wa shule ya Ufahamu Chekechea unapenda kuwatangazia wazazi na walezi na wakazi wote wa mkoa wa Njombe na viunga vyake kuwa kituo kimeanza kupokea watoto wa darasa la chekechea kwa mwaka 2024 katika vituo vyake vyote vilivyoko katika maeneo yafuatayo: Ufahamu Posta, Ufahamu Kilimani, Ufahamu Matarawe, Ufahamu Lunyanywi, Ufahamu Magoda, Ufahamu Igagala, Ufahamu Nyombo na Ufahamu Mgodechi. Ufahamu Daycare ina mandhari mazuri ya mwanao kujifunza, eneo zuri la michezo na tuna mahala tulivu kwa watoto wetu kupumzika wakiwa shuleni.
Fomu za kujiunga na shule yetu zinapatikana katika kila kituo kilichotajwa, au fika Ufahamu Stationery iliyoko karibu na gesti ya Hazina mjini Njombe, au piga simu namba 0755693555, 0755693555. Ufahamu Daycare, tunazingatia elimu na malezi bora kwa mwanao. Wahi sasa, nafasi ni chache.